Ndugu zangu, siku ya leo kama ambavyo imesemwa tangu waliotangulia, ni siku ambayo tulipanga baada ya kukamilisha zoezi la kuandaa madawati tuliyopanga kuyaleta hapa, tulipanga leo tuje tuyalete haya madawati. Hii shule ni ya kijiji chetu, watoto wanaokuja kupata elimu hapa ni watoto wetu, na bahati nzuri sana watoto hawa walimu mlionao ni walimu wanaowajali sana watoto wetu, kwa sababu mimi nimefika, nimeshuhudia mwenyewe. Sikuwa nimetoa taarifa ya ziara, niliamua kuvamia tu, lakini nikawakuta namna ambavyo wanawajibika. Kila mwalimu yuko kwenye ratiba kwa siku hiyo na bila kusukumwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikaamua sasa kwenda kufanya hiki ambacho tumekifanya. Ili kuweza kukamilisha hiki, nikaamua kumshirikisha meneja huyu wa TFS. Yeye nikampa kazi, nikamwambia kwa mbao zote tunazokamata ambazo zimeibiwa zinaporwa kwenye vijiji, mmezikamata, mnahitaji mbao kwa ajili ya madawati. Kwa hiyo bahati nzuri alikuwa tayari kuna mbao zimekamatwa na akaniambia zipo na zinafaa kwa madawati. Nikamwambia naomba gharama ya madawati ya utengenezaji, akanipa gharama. Nikamwambia basi, hebu naomba usimamie madawati yatengenezwe. Wiki iliyopita nikamwambia nasubiri kujua madawati kama yamekamilika ili nikutumie hiyo fedha kwa ajili ya madawati hayo. Matokeo yake wiki iliyopita yeye ananiambia madawati yako tayari mkuu, naomba nije kukukabidhi mambo ya fedha hiyo unayotaka wewe, angalia kitu kingine cha kufanya. Mimi nime mchango wangu katika hilo. Nakushukuru sana meneja. Sasa nachotaka kusema ni nini, wazee wangu hapa? Watoto hawa wanahitaji msingi mzuri katika elimu yao. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo wanatakiwa kuyapata wawapo shuleni ni nyenzo za kufanyia kazi za kuwawezesha kupata elimu yao vizuri, kwa maana ya vitabu, madawati na mambo mengineyo. Sisi kama wazazi bado tunalo jukumu la kuhakikisha watoto wetu hawa wanapata mazingira mazuri ya kupata elimu. Kwa hiyo yapo maeneo ambayo sisi kama wazazi tunapaswa tushirikiane na serikali katika kuyatekeleza. Shule wilaya yetu ina shule 85 za msingi. Si rahisi kwa mara moja serikali kukamilisha upungufu wa madawati tulionao ndani ya wilaya, lakini kwa sababu shule ziko vijijini na ni mali ya serikali za vijiji, serikali za vijiji tunao wajibu wa kuona namna gani tunatumia rasilimali tulizonazo vijijini kwetu kuhakikisha tunapunguza baadhi ya kero zinazokabili shule zetu. Na sisi Doda, mimi naamini kwenye eneo la kukamilisha au kuondoa tatizo la madawati tulionalo, tunao uwezo nalo tukiamua kufanya. Kwanza kwa sababu tunavyo vyanzo vya mapato vya vijiji na naamini na Doda tunayo, kwa sababu tuna maeneo ya mashamba ya chumvi, tuna maeneo ya mawe kwa maana Tanga Stone, wapo watu wanafanyia wanatengeneza hapo. Ni namna gani kwa ushuru tunaopata unaokuja kijijini, tukiamua tunaweza kuelekeza kwenye utatuzi wa upungufu wa madawati ndani ya shule yetu. Na mimi nimeamua kuleta 10 tu ili wote tuone kwamba kumbe inawezekana. Mdondondo si chururu, lakini huenda mwisho wake inajaza nini? Inajaza ndoo. Watoto wetu wakitoka wakisoma katika mazingira mazuri, hata ufaulu wao utapanda. Jukumu la kutengeneza mazingira ya mazuri ya watoto kusoma vizuri ili wafaulu vizuri ni letu sisi sote, serikali na sisi wazazi.
Jina naitwa Masika Hamisi Habibu, ni mlezi au mzazi. Twashukuru kwa wilaya kutuletea madawati. Changamoto yetu kwa wanafunzi kusoma chini, wakija nyumbani nguo zimechafuka, kila siku nafua.
Naitwa Habiba Yusufu, natokea shule ya msingi Kibiboni Doda. Awali ya yote, napenda kumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mkuu wetu wa wilaya kwa kutuletea madawati haya. Madawati haya yatatusaidia katika masomo na kujifunzia.
Kwa majina naitwa Goodluck Godfrey Minja, ninasoma shule ya msingi Kibiboni Doda. Asanteni kutuletea madawati haya, tuweze kutumia vizuri, kuwatunza na kusoma kwa bidii.